إيماننا القول والتصديق مع عمل، فالقول مر فصدقه وكن عملا بما عليك من.
Aiwa, bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea katika sehemu ya sita kwenye mada ile ile inayosema ya kwamba jifahamu katika imani yako, tukiwa tumeshazungumzia mambo mengi, lakini sasa hivi tunataka tujue Sheikh Hamis, je, imani ni ibada kama ibada zingine?
Bismillah. Naam, bila shaka imani ni ibada kama ibada zingine, nayo ni ibada ya moyoni, kwa sababu ibada zimegawanyika sehemu mbili. Kuna ibada ya moyoni, ibada imegawanyika sehemu tatu. Kuna ibada ya moyoni, kuna ibada ya mwili, yani viungo, na kuna ibada ya mali. Ibada ya moyoni ambayo ni mambo ya nini? Ya itikadi, mambo ya itikadi, mambo ya imani. Ibada ya moyoni ni mambo ya imani. Ndio Allah mtukufu anasema, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim.
Wala
Sawa? Isipokuwa atakayekwenda, yani siku ya kiyama haitofaa mali wala watoto, isipokuwa yule atakayemfaa ni yule atakayekwenda kwa Allah mtukufu na moyo ulio salimika. Umesalimika na nini? Umesalimika na itikadi mbovu, sawa, na pia madhambi ya moyoni. Umesalimika na itikadi mbovu na madhambi ya moyoni, kabairul qulubi. Kwa mfano mtu kibri, sawa, ndio mmoja katika maimamu wetu anasema wasihhatu taati bil ikhlas, matendo ili haya matendo ya nje ili yakubaliwe lazima mtu awe na ikhlas, wal ilmi, na awe na elimu ya kile anachokifanya, sawa, watarki anil maasi, na kuacha mbali maasia, na ache mbali maasia. Akhtaruha kabairul qulubi, yaliyokuwa makhatari zaidi ambayo inatakiwa mtu ajihadhari nayo, madhambi makubwa ya moyo: kibri, hasad, kujiona, suu dhanni, kuwa na dhana mbaya, umefahamu, hasadi.
maana hizo zote ni ibada za moyo.
Ni ibada za moyoni. Mtu kuacha hasadi, mtu kuacha nini, zote ni ibada za moyoni. Nze akatoharisha moyo wake ukawa msafi, ni ibada za moyoni. Nze tayib.
Tayeb.
Halafu yake kwa mambo mawili, ibada za moyoni, mambo yake hayo mawili, awe na itikadi iliyokuwa sahihi, lakini la pili asiwe na madhambi makubwa ya moyoni, awe na ikhlasu na mfano wa haya, asiwe na hasad na kibri na mfano hayo tuliyoyataja. Wazi?
Wazi.
Na akifanya irtikab, akifanya kosa miongoni mwa makosa ya ibada za moyoni, pia anapata dhambi kama ambavyo mtu akiacha sala. Na haya ni makubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu yanapelekea mpaka ibada zake zingine zote kuwa haikubaliwi. Atasali, atafunga, kama ana matatizo ndani ya moyo, ibada ya moyoni, maana yake yale matatizo yake, yani yale ibada zake zote zitakuwa ni habaan manthura, ni vumbi lenye kupeperuka. Umefahamu? Kwa maana hiyo basi inatakiwa mtu kama kuna jambo analotakiwa alifanyie himma sana, ni jambo la kutakasa moyo. Ndio maana hata katika Qur'ani imekuja mitume wameambiwa, wameletwa, jambo la mwanzo kabisa imekuja yuzakihim, wapate kuwatakasa wanadamu kutokana na machafu ya nini? Ya moyoni. Umefahamu? Kwa hivyo mtu cha kwanza inatakiwa itikadi yake iwe sahihi. Ndio maana hii halaka umeita jifahamu katika imani, jifahamu katika imani, yani imani iwe sahihi. Ikiwa mbovu, mtihani, maana yake mambo yake yataharibika, au sio?
Sahihi.
Naam, barakallahu fikum.
عليت نهج فاضل فهو حجتنا، أما ترى فخره للمسلمين حلا، ومن قفا إثرهم من كل مجتهد شاك السلاح لقمع الخصم حين غلا.